Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Mchekeshaji maarufu kutokea nchini Kenya ERICK OMONDI, baada ya kutembelea halmashauri ya manispaa ya TEMEKE kwa mazungumzo na mstahiki meya Abdalla Mtinika juu ya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na wilaya ya TEMEKE, ameweza kukabidhiwa na kupewa bendera ya kuwa balozi wa hiari wa wilaya ya TEMEKE. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inamhusu huyu mchekeshaji kutokea nchini Kenya. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Sasa story inaanza Juni 16, siku ya jana, ikiwa ni kila mwaka huwa inaadhimishwa siku ya mtoto wa Afrika. Katika maadhimisho ya siku hiyo muhimu kabisa ya kuwaenzi watoto, mstahiki meya wa manispaa ya TEMEKE Mheshimiwa Abdalla Mtinika aliweza kushiriki kwenye maadhimisho yaliyofanyika katika shule ya sekondari Kibasila na kuzungumza mambo mbalimbali na baadhi ya watoto waliofika katika eneo hilo ama waliokuwepo hapo. Lakini kitu kizuri ni kwamba ERICK OMONDI pia alikuwa ni mmoja kati ya wageni ambao walihudhuria katika siku hiyo adhimu kabisa muhimu ya watoto wa Afrika. Lakini pia katika kitu ambacho kiliendelea baadaye ni kwamba kupitia ukurasa rasmi sasa wa manispaa ya TEMEKE waliposti, lakini pia kupitia ukurasa wa mstahiki meya Abdalla Mtinika aliposti na kuandika maelezo ambayo aliposti video ambayo ilikuwa na maelezo chini yake yanayosomeka kwamba yeye amemkabidhi ile bendera kama balozi wa hiari, na hata video inasikika vizuri kabisa akiwa anamkabidhi hiyo bendera, na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Na kukabidhi bendera ERICK OMONDI, uwe balozi wa manispaa ya TEMEKE, uitangaze TEMEKE na sisi tutafanya kazi na wewe.
Asante, asante, asante
TEMEKE tuna mambo mengi, tuna mambo watu wanaweza wakaja watalii hapa, wanaweza wakaja watu wawekezaji, tunahitaji wafanyabiashara. Kwa hiyo manispaa ya TEMEKE, na wewe ni balozi, waambie TEMEKE mimi ni nyumbani.
asante,
Fanya kazi nzuri, uitangaze TEMEKE na sisi tunakukaribisha TEMEKE.
asante.
Kwa hiyo bendera ni yako. Wewe ukikaa mahali popote usiseme mimi nikienda Tanzania mimi ni ambassador wa TEMEKE Manispaa.
Watemeke huko ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani kwako. Sawa Eric?
Nasema asante,
Karibu sana, ujisikie huko nyumbani, uitangaze TEMEKE kona zote.
asante.
Wewe unajua ni international.
Yes, baada ya hapo kukabidhiwa hiyo bendera ni kwamba ERICK OMONDI mwenyewe akarudi tena na kuja kuongea, kwa sababu imekuwa ni kama nyumbani kwake Tanzania, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihudhuria sana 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 hapa karibuni, yani safari zake kutoka Kenya kuja Tanzania, Kenya Tanzania zimekuwa ni nyingi sana. ERICK OMONDI baada ya kupewa heshima hiyo ya kuwa balozi wa hiari wa wilaya ya TEMEKE, ameona aposti na kushukuru kwa kile ambacho yeye ameweza kupewa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ERICK OMONDI ameandika maelezo haya hapa. Anasema, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makubwa anayoendelea kutenda. Leo nimepewa jukumu kubwa sana maishani ya kuwa balozi wa TEMEKE na mkuu wa TEMEKE Bwana Abdalla Saidi Mtinika, mstahiki meya. Lakini akaandika pia na mimi nitayatekeleza majukumu haya kwa umakini sana. Nitaipa nguvu zote uwanja wa Uhuru ipo hapa kwetu TEMEKE, na tamasha kubwa la kihistoria na ya kipekee tutaifanya hapa Uhuru Stadium. Akaweka TEMEKE tarehe 17 Julai. Ningependa kusema asante sana kwa uongozi wote wa TEMEKE wakiongozwa na Mheshimiwa Meya. Shukrani zangu pia zimwendee ndugu na baba wa sanaa Mkubwa Fella kwa sapoti na baraka zake kwa shughuli hii. Tupatane Uhuru Stadium tarehe 17, tuweke historia kwa ERICK OMONDI Stadium Tower ambayo ataifanya. Sasa ERICK OMONDI ametoa shukrani kwa yeye kuweza kupewa hiyo heshima ya kuwa balozi wa hiari wa wilaya ya TEMEKE, na mstahiki meya ndio ambaye aliweza kumpa bendera ya TEMEKE. Lakini pia kupitia Hapo hapo amekuja kueleza tena kuhusiana na tour ambayo yeye mwenyewe ameamua kuifanya, na tarehe 17 Julai litafanyika tukio kubwa sana katika wilaya ya Temeke kwenye uwanja wa Uhuru Stadium. Unapatikana wilaya ya Temeke na ndiyo sehemu ambayo litafanyika shughuli ambayo yeye ERICK OMONDI ameweza kuiandaa. Pia amemshukuru sana Mkubwa Fella kwa sababu kama tunavyofahamu Mkubwa Fella ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana wasanii, lakini pia sio wasanii, Temeke imekuwa ni kama nyumbani kwake. Vipaji vingi ambavyo vimetokea Temeke vingi vimepita kwenye mikono ya Mkubwa Fella, kwa sababu yeye amekuwa ni kama baba wa huu muziki wa Bongo Flava. Msanii gani ambaye sasa hivi utazungumza ametokea Temeke kule alafu bado anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi, ama alifanya vizuri zaidi akawa hajapitia kwenye mikono ya Mkubwa Fella? Ukizungumzia Chege Chigunda, ukimzungumzia Mheshimiwa Temba, unapozungumzia kikundi kama ya Moto Bendi, jinsi ambavyo kilikuwa kinasumbua, lakini pia unapomwangalia Mbosso sasa hivi, Aslay ni matunda ama mazao ya Mkubwa Fella. Yeye mwenyewe ndiye ambaye amewahakikisha mpaka sasa hivi wapo kwenye status ile pale ambayo tunaiona. Though mambo huwaga yanatokea mtu anapokuwa anajaribu kusogea na kutafuta mambo yake mengine, lakini Mkubwa Fella anastahiki kupewa heshima kubwa sana kabla hata Mungu hajaweza kumpenda zaidi, lakini inabidi mtu apewe heshima yake ngali yuko hai kwa matukio yote ambayo ameweza kuyafanya. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana kwa ERICK OMONDI kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri na nchi yetu ya Tanzania. Kama tunavyofahamu hapa katikati bwana, Watanzania wamekuwa na kasumba ya kudai kwamba mbona hawapewi wasanii wetu hawapewi nafasi kama hizo, mbona hivi wanakuwa wanapewa wasanii wengine. Lakini mimi nadhani ni fursa nzuri sana kama wasanii kama hawa wanakubali kuwa mabalozi wa hiari wa nchi yetu, ni kitu kikubwa sana. Mimi sidhani kama wanateuliwa kama ni mabalozi wale ambao wanalipwa ama ni vipi, sijajua imekaa vipi kwenye makubaliano yao, lakini ninavyoelewa tu kama hapo mtu anaposema ni balozi wa hiari ni kwamba ni balozi ambaye amejitolea yeye mwenyewe kwa moyo wake anaamua kufanya shughuli kama hiyo. Kwa hivyo inakuwa ni vyema zaidi kama ataenda huko kwao sasa na akaiongelea vizuri nchi yetu ya Tanzania, itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wetu, na sidhani kama ni vibaya kwa sababu ERICK OMONDI amekuwa akishirikiana sana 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 na nchi yetu ya Tanzania wasanii, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana DIAMOND PLATNUMZ. Hata ukiangalia kwenye kutoka kwake bana, ERICK OMONDI kupata follow up kubwa ama kupata watu wengi ambao wanamfuatilia zaidi Tanzania, ni kama Diamond ana mchango wake. Yani Diamond ana mchango mkubwa sana kwa sababu hata mwanzo alikuwa anafanya fanya sana clip kuhusu Diamond, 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 ndio ambapo watu wakaanza kumjua zaidi. Ndio hata unaona jina lenyewe kama hawaendi mbali sana, ERICK OMONDI, DIAMOND PLATNUMZ mwenyewe ni kama alilitohoa pale kwake. Kwa hivyo kwa ERICK OMONDI kuwa balozi wa Temeke na ametangaza fursa nzuri kwa vijana, na nadhani Mstahiki Meya atakuwa ameongea naye mengi sana, na hata kwenye maelezo yake ni kwamba mahusiano ambayo ameamua kuweka na ERICK OMONDI ni kwa ajili ya vijana wa Temeke kwenye mambo yao mbalimbali ambao wanayafanya. Nadhani hapo pia wamelenga kwenye swala la vipaji. ERICK OMONDI ni mchekeshaji ambaye amefanikiwa sana kwenye live ama stand up comedy, kwa hivyo nadhani itakuwa ni nafasi nzuri kwa hiyo show ambayo anataka kuifanya Julai. Tutaangalia tujue sasa ni nini kitaenda kufanyika pale, yeye mwenyewe ataeleza, alafu tutajua pia wasanii wa kutokea katika wilaya ya Temeke watapata fursa gani ama ni fursa gani ambayo imekuja kupitia hiyo show anayoifanya ERICK OMONDI. Pia kitu kizuri sasa hivi ni kwamba kama game ya stand up comedy imekuwa sana kwenye upande wa Tanzania, lakini pia hata East Africa. Wenzetu Kenya wametupiga step kidogo, na ndio maana tunaona vitu kama Churchill zile zinafanya vizuri sana. Churchill Show, yani watu ni wengi sana ambao wamesogea zaidi, lakini kwa upande wa Tanzania inakuja watu baki hawa hapa, cheka tu hawa hapa. Kwa hivyo mwitikio unazidi kuwa mkubwa kwa ERICK OMONDI kuweza kushirikiana pia na Watanzania, itakuwa ni big sana sana sana. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunatumia Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Usikose kusubscribe na kutana on notification ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata zile taarifa zote zote zinazohusu burudani.